Mtazamaji, hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe na kulike kupata taarifa nyingi zaidi katika tukio lililotokea jijini Dodoma, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuvamiwa na watu watatu wasiojulikana pamoja na kuvunjwa mguu wake wa kulia kama alivyoarifu kamanda wa polisi mkoani Dodoma Julius Mroto. Hali ilivyo sasa katika hospitali ambapo alipelekwa ya Dodoma Christian Medical Center. Baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapo nje ya hospitali kusubiria kile ambacho daktari anayemhudumia aweze kutoa majibu kuhusiana na kile kilichotokea. Na katika maeneo mbalimbali katika mitandao taarifa hizi zimekuwa zikienea, lakini zimethibitishwa pia na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika, ambapo amefafanua zaidi kuhusiana na tukio hilo. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa karibu nasi kwa wakati wote na tutazidi kukupa updates kwa matukio yote yanayotokea kwa wakati.
Super Breakfast.
Kimsingi taarifa hizo ni za kweli. Ni ukweli kwamba mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye vilevile ni kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, wakati akiwa anarejea nyumbani kwake ameshambuliwa na watu wasiojulikana jijini Dodoma, na kwamba amekimbizwa hospitali na kwa sasa anaendelea na matibabu, na katika wakati mwafaka chama tutaita vyombo vya habari na tutazungumza kueleza kwa undani juu ya tukio hilo lililotokea. Kwa sasa madaktari wanaendelea na matibabu, yuko hospitali ya Ntyuka Dodoma. Kwa hiyo mambo mengine tutawaeleza, tutaita vyombo vya habari, tutaweza kuwaeleza nini hasa kilichotokea. Siwezi kusema muda exactly, lakini ni usiku wa kati ya saa 6 na saa 7 usiku. Kama nilivyokueleza, tutazungumza baadaye na vyombo vya habari. Kwa sasa naomba mtu wake tuhakikishe kwamba tunasimamia matibabu yake na baadaye tutawaita tutazungumza kiundani, lakini kwa taarifa za awali tu tukio zima lina mwelekeo wa kisiasa kwa mazingira ya kauli za baadhi ya watu waliokuwa wakimshambulia waliokuwa wakizitoa. Sasa yote haya tutayazungumza baadaye tutakapozungumza na vyombo vya habari.
Mtazamaji wa Elikunda TV, kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kulike na kusubscribe akaunti yetu hapo katika YouTube.
Zipo taarifa kwamba Mheshimiwa Mbowe amevamiwa na watu watatu wakamkanyakanyaga na kumvunja mguu wa kulia, lakini tunafuatilia, tutatoa taarifa baadaye. Bado tuko tunachunguza, tutakujulisha, hatujapata taarifa kamili ya kutosha, tutakujulisha, tutajulisha vyombo baadaye. Yuko Ntyuka wodi namba 4.